Hivi mwenzenu sipati usingizi, presha inapanda inashuka nahisi nachizi, eti umepata mwingine umejishindia, hivi nawaza pengine ungeniambia.
Inakuwaje?
Niko poa, niko poa, niko salama.
Uko salama? Mhm. Unaitwa nani?
Anaitwa Val Wambo.
Val Wambo.
Yeah.
Nakubali. Kuna jina lingine ambalo wanakuita mtaani?
Mtaani si ni Val tu.
Mm. Val tu fresh.
Yeah.
Nakubali. Na ID wanasemaje, wameweka gani huko kwa ID?
ID ni Valerie Wamboi.
Mm. Yaani hujatunga yoyote tuseme ya wanyama. Unajua wasanii wanapenda mbwembwe sana.
Oh, ya wanyama nilikuwa naitwa Njiwa.
Mm.
Njiwa.
Njiwa kwa sababu gani?
Uko nyumbani.
Oh, njiwa kwa sababu ya sauti, vitu ambavyo unafanya ama nini?
Yeah, sababu ya sauti.
Okay, nakubali. Tuambie kukuhusu bwana, kuna watu ambao wanataka kujua zaidi, wewe unafanya nini na mitaa yako pia unaweza ukaelezea fresh kwa watu ambao wanaulizia.
Oh, kwa majina ni Valerie Wamboi.
Mhm.
Nyumbani ni Eldoret.
Mhm.
Currently niko hapa Nairobi, muziki na pia masomo.
Mhm.
Yeah.
Eldoret, nadhani Mulamwah anatoka Eldoret au kama sijakosea. Hii hapa ni biashara ya familia au wewe ni mtu ambaye uli approach huyu jamaa ukamwambia bwana, mimi nataka support na vitu kama hivyo?
Yeah, Mulamwah actually si wa Eldoret.
Mm.
I think ni Kitale.
Ni Kitale.
Yeah.
Mm.
So tulipatana pale tukainteract pale Instagram.
Mm.
NilimDM. Ilikuwa that time kulikuwa na ordinary challenge ya Khaligraph.
Mm.
Yeah, so nilimDM then nikamtumia hiyo kazi na hapo ndo tulianzia sababu alipenda the voice and everything.
Mm. Mm.
Yeah, alafu hapo ndo tulianzia
Hapo ndo mlianzia, ukapewa projects mbili, na by the way ya kwanza ilikuwa ni cover, eh?
cover song. Yeah.
Mimi nataka kujua ni kwa sababu gani ulianza na cover, kwa sababu watu wengine walikuwa wanafikiria ni kama hawezi hizi zingine, lakini baadaye uka prove wrong na project nyingine.
Yeah.
Mimi nataka kujua ni kwa sababu gani ulianza na ile ya kwanza, labda Mulamwah alidecide au wewe uliona hii ndo naweza nikaanza nao, au uliona hii hapa kwa sababu inasonga, ina trend, inatembea, wacha pia mimi niingie nayo tuende.
Na tuliamua tu hiyo.
Ilikuwaje mpaka ukaamua hiyo?
Mi ndo nilitoa suggestion, alafu Mulamwah akakubali, sababu pia tulitaka kujua ni song gani inaweza ingia nayo vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Either bongo, because I can sing bongo, R&B, any type, afro pop.
Mhm.
So like nilitaka bongo, so tulikuwa tunataka kuona
Mlikuwa mnataka kupima.
test to air, ku test waters kama itaingia vizuri.
Eh. Yep.
Yeah, so ilikuwa tu hivyo. Hata ilikuwa rushed project, tulifanya haraka haraka.
Mhm. Kwa sababu ya time, sababu hii asidi ikiisha hii tumeisha sisi. Kwa hiyo inabidi muende na ilikuwa ni mhm.
Hapana. Tulitoa tu haraka haraka sababu tulijua kuna project next inakuja.
Okay, nakubali.
Yeah.
Mulamwah ni mtu aina gani kama bosi wako? Kwa sababu sisi tumemzoea kama mtu fulani hivi funny sana, anachekesha, unaona inakuwaje ikifika kwa kazi?
Yeah. Well, kwa kazi ikifika, he's a very serious man, jokes aside.
Mhm. Mhm.
And hupea mtu, yeye hunipea ideas sana sana. Hata kwa hii song nimetoa Umenilemea, most alisaidia kwa kuandika hiyo song tukiwa pale studio.
Mhm. Mhm. Okay.
And yeah, he's a very serious man.
Ako sawa.
Yeah.
Ako sawa, nakubali. Na mmesign contract au sasa hivi ni wacha tufanye kazi, ikikuja tutafanya hivi na hivi na hivi? Imekuwaje, nyinyi mnafanya kazi kivipi? Kwa sababu ndio hiyo ndo nadhani ndio inakuwaga ni changamoto kubwa sana kwa wasanii. Unaweza anakuja kwa lebo lakini hajui venye lebo inafanya kazi. Nyinyi mnafanyaje kazi?
Hatuja sign bado, hatuja sign physically, but kila kitu najua, alini explainia.
Mhm. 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 Okay.
Yeah.
Kubali. Sasa unataka kupata mapato vipi kutokana na kitu ambacho unafanya? Kwa sababu nikiangalia project zako nadhani zipo under Mulamwah Entertainment na nikizungumzia YouTube na mitandao mingine ya kijamii, sio?
Yeah.
Wewe una feel sasa hivi unafaa kuingiza mapato yako kutumia njia gani? Au shows au style gani?
Yeah, bado sijui vizuri, lakini we are just trying, ndo tumeanza.
Ndo mmeanza.
Hata Mulamwah mwenyewe alisema tunajaribu tu, ni kujaribu kuona vile watu watatureceive hapo nje, and with the time tunaomba tu, tunaomba kila kitu ikuwe sawa because si rahisi.
Si rahisi.
Huwezi ingia leo alafu unasema kesho nataka nikuwe napata hii na hii. You just pray and do your best. So me, I'll just do my best.
Okay.
Vile itakuja hivyo ndo tunangoja. Ikikuja mazuri ni hivyo, but currently the song iko under Mulamwah Entertainment. Tutafungua YouTube channel yangu soon.
By the way, umepatana nazo hizo za fungua channel yako bwana?
Yeah, mingi sana.
Unawajibu vipi?
Hatuwajibu, si tutafungua tu hivyo wataona tu.
Mtafungua tu.
Sababu pia unajua wale ambao si wasanii huwa hawaelewi vizuri. Sasa wale ambao ni wasanii at least ukiwaelezea huwa wanaelewa, wanajua kwa nini sababu.
Yeah.
Yeah.
So far mtaani wanasemaje kuhusu ni kitu kipi ambacho wanapenda sana, yani ambacho wanafanya wanataka umaintain, au ni sehemu gani una feel kwamba hapa bwana hawajapenda tufanye hivi? Wanasemaje yani kwa ujumla wanasemaje?
Mtaani wamefurahi sana, watu wa Eldoret wamefurahi sana sana sana. And wako supportive. Sijasikia vitu mbaya kutoka huko mtaani ama complaints.
Okay.
They're very supportive. Yeah.
Home kule mama na baba wanajua unafanya mziki sasa hivi?
Yeah, wanajua na wamekuwa wakisupport pia. Ni kitu nimekuwa nikifanya tangu kitambo.
Okay. Oh, umekuwa ukiimba eh?
So wanajua, yeah, wanajua na wananisupport pia.
Okay, nakubali. Sasa hivi kwenye industry yetu ni nani anakufurahisha? Nani una feel kwamba njia ambayo anafuata ndo hata wewe unataka kufuata?
Hapa Kenya, hapa Kenya naweza sema mtu kama Masauti mwenyewe, Otile, sababu mi napenda bongo, so sana sana naangalia wale ambao wanafanya bongo.
Aha.
Pia Jovial, napenda sauti yake sana sana, mkali sana.
Ni mkali. Diana naye umemcheki?
Diana nimemcheki.
Ako poa, anawapeleka speed sana. Unajua sasa hivi ndo unamzungumziaje kama mtu ambaye anafanya kwenye field moja na wewe? Unajua yani sasa hivi tukitoa list ya watoto wa kike ambao wanafanya mziki lazima atakuwepo, utakuwepo. Unamzungumziaje?
Yeye anafanya rap, mi nafanya music bongo. So sina mengi sana lakini ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa. Si mbaya.
Okay. So far ni kitu kipi ambacho umeona ni challenge kubwa kwako? Yani unaipigia hesabu, yani bado una revise sana uiweke strong tangu unaanza kuimba mpaka sasa hivi.
Sahii naweza sema challenge ni kama sahii niko shuleni, at the same time naimba. So time, sahii challenge pia ni time na kubalance hizo vitu mbili. It's a challenge on my side. Na pia sahii unajua mtandaoni ukishakuwa pale social media, vitu mingi zina change hadi huko shule, the way they view you si vile ilikuwa.
Ni tofauti sana eh?
Yeah. So hizo ndo challenges naweza sema sahii, and of course ndo tumeanza, so pia bado hatuko sawa.
Okay. Unasomea nini?
Nasomea Bachelor of Science, Environmental Science and Natural Resource Management.
Okay. Nakuelewa. Watu wanasoma bwana. Watu wana concentrate sana na masomo. Piga mziki, soma, weka katikati, maisha yaendelee. Kwa mtu ambaye anaona bwana unachanganya vitu, au manage hivi vitu viwili, unamwambiaje sasa hivi?
Namwambia tu ni wewe mwenyewe kujipanga na kukua focus.
Yep.
Tukisema ni kusoma, unasoma, hiyo time ya kusoma na take it serious. Ikifika kwenda studio pia, hiyo time unatumia vizuri. So it's all about focus.
Okay.
Yeah.
Ushai kupata nafasi ya kuperform stage na nini?
Well, stage nimeperform tu pale Kenya National Theatre. Yeah, hiyo ndo niliperform officially. Yeah.
Ni kitu gani ulilearn wakati ambapo una perform?
Well, ilikuwa amazing sababu ilikuwa pia ya upcoming artists and ilinifurahisha sababu hao watu walini receive well.
And pia hapo ungepata natoka stage, unapata kuna watu pia wanakufuata, like tayari washa kuadmire, so like unaona ushaanza kukua maybe an idol to some people. So hapo unajua pia unafaa uendelee na kazi sana sana.
Una feel tuko sawa, tuko vizuri. Yeah.
Yeah.
Sasa hivi ndoto yako kubwa ni kupata nini kwenye industry ya muziki? Kwa sababu najua kila msanii ana kitu ambacho anataka kupata. Kuna mtu anataka Afrima, kuna mtu anataka BT, kuna mtu anataka nyumba kali. Yani kila mtu ana vitu tofauti yeye anataka kama msanii, sio?
Yeah.
Wewe kwako ni kitu gani unapigania sana?
Well, kwangu ni ile tu nataka like, well, ukisema Val Wambo, hata kule nyumbani watu wakuwa wanajua huyu ndo Val. Alafu pia tunataka kuleta muziki, a conscious music, like ile muziki unasikia unasema yenyewe hii uandishi ni ile uandishi mzuri. Sana sana Kenya siku hizi watu huimba tu, like hawaangalii uandishi, so content. And nataka pia mziki isisikizwe tu hapa Kenya, ifike pia kule TZ, wakisema Val wanakujua, wanakutambua vile pia si tunawatambua wasanii wao.
Yeah. Wanajua ni nani. Okay.
So I just want to impact also wasichana wengine huku nje waseme nataka kuwa kama Val, just to be an idol to them. Yeah, I just want to be a star.
Okay. So far ni nini imechange kwa maisha yako?
Yeah.
Yaani tangu unaonekana kwenye TV unatoa video kali na nini, unaona ni kitu gani imechange sana?
Vitu si vitu mingi sana imechange. I can say ni your attention you get from people.
Okay.
Yani unapata umeenda mahali unaona watu wanakuangalia.
Okay.
So I can say ni hiyo attention. Na pia kuna pressure. Juu pia umesainiwa, wewe ndo wa kwanza umesainiwa kwa entertainment.
Yeah, inabidi umaintain, eh?
Yeah. So pia huku nje unafaa tu ukuwe pia na tabia nzuri sahi.
Okay.
Yeah.
Na nadhani kitu kingine ambacho siwezi nikaacha kuzungumzia kabla hatujamaliza ni nani anakuandikia kazi zako? Sababu hapo ndo kunakuwa na tatizo, mtu anaimba tu Naam.
Kazi zangu muziki, mi mwenyewe naandika. Mulamwah alinisaidia tukiwa studio.
Noma, eh? Mulamwah anaandika, eh?
Yeah, najua Kiswahili vizuri vizuri.
Big up sana bana Mulamwah, eh? Amefanya kitu kikubwa. Ni message gani sasa hivi nzuri unaweza ukaambia Mulamwah? Yaani kama anatazama sasa hivi.
Mulamwah as my boss, ningependa kumshukuru sana sababu si wengi wasanii wale ma celebrity wanajitolea hata kushare tu jina yao na mtu ama kukupost pale, and hata sikuwa na expect ani sign or something, so I'm really grateful to him, and all I'll say, I'll just do my best while being in the label. Yeah, nitajitahidi kabisa kabisa. So I'm really thankful to him and everyone who has contributed to making of the Mulamwah Entertainment.
Okay, nice one. Hiyo imefika kwa boss wako na kwa mashabiki unawaambiaje sasa hivi tukimalizia?
Mashabiki na nashukuru sana kwa ile support ambayo nimepata kwa muda huu mfupi. Ile tunaomba wazidi kutusupport.
Yeah.
Wale ambao hawajafika pale YouTube wa watch Umenilemea, najua Dawa ya Baridi wali watch sana hadi tumefika 100K, so nimefurahi sana,
Sio kidogo hiyo, ongezea, sio kidogo hiyo.
na sio rahisi na sio kidogo, so wafike pale anisupport Val Wambo YouTube, wafike TikTok wafanye hizo challenges.
Nice one.
Yeah, so I'll appreciate.
Wanakufollow kama nani pale Instagram alafu ndo Val Wambo.
Val Wambo, Val_Wambo.
Okay.
Yeah.
Na kila kitu kinakaa sawa. Kuna maneno fulani hivi ya mwisho unataka kumalizia kwa mtu ambaye anatazama na mtu yeyote pia ambaye unataka kumfikishia message yoyote?
Well, kwa wale ambao pia wako na dreams bado ya kuwa wasanii, wale pia ambao wanasoma, wajitahidi, waendelee kupush kupush pale. Sahii unajua internet ni kitu inakuza pia, so waendelee kupush kazi yako. If you're doing something, Weka pale watu waone, you never know. Like mi sikujua Mulamwah ataniambia "I'll sign you." Niliweka tu ndo pia juu yeye ni celebrity, akiweka hata kwa stories zake mtu kama Khaligraph anaweza ona, cause it was a competition actually. But hata I don't know hata kama waliona or something, but you see Mulamwah aliona. So what you should do, you just hiyo kazi yako umefanya, make use of it. Kuna watu wengi wamelalia talanta zao. Yeah, make use of it.